Yes, bana, kama tunavyojua ligi ya mabingwa barani Afrika, ile draw ya kwanza preliminary round, yani raundi ya awali inakwenda kuchezeshwa siku ya kesho ya tarehe 13 mwezi Agosti mwaka huu 2021 kule Cairo nchini Misri. Lakini kuna pots mbalimbali, yani zile pots ambazo zinapangwa kwa ajili ya kuchezesha draw na zile zinatokana na viwango mbalimbali ambavyo timu zinakuwa inavyo. Kwa mfano, ukiangalia katika pots ambazo vinakaa vilabu vya chini ni vile vilabu ambavyo havijafanya vizuri ama nchi zinazotoka hazijafanya vizuri katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo ukiangalia klabu kama Al Ahly, TP Mazembe ambazo zimekuwa zikifanya vizuri sana katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, AS Vita ambayo imecheza kwa muda mrefu na wamekuwa wakifanya vizuri, hauwezi kuwakuta katika hatua hizi za awali wakicheza, bali wao wamekuwa wakianza ile raundi ya kwanza ambapo ukishinda tu mechi moja unaingia katika ile hatua ya makundi katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa Simba, taarifa njema ni kwamba wameingia kwenye timu 10 ambazo kwenye msimu huu hazitacheza ile preliminary round, round ile ya awali ambayo kwenye msimu huu wa CAF Champions League ambayo imeisha ni raundi ile waliocheza na Plateau United kutokea pale nchini Nigeria, lakini msimu uliopita ni ile waliocheza na UD Songo ambapo waliweza kusukumwa nje. Kwa hiyo hawatacheza ile mechi tena, bali watasubiria katika raundi zinazokuja ama ile raundi ya kwanza na watakwenda kucheza katika raundi hiyo, na wakishinda mechi hiyo moja away na ugenini, nyumbani na away, basi wanaweza wakatinga katika hatua ya makundi katika ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huo wa 2021 2022. Orodha nzima sasa ya timu ambazo hazitashiriki hiyo preliminary round inasomeka hivi. Wa kwanza ni Al Ahly kutokea nchini Misri. Tunajua huyu ni title holder, yani bingwa mtetezi, na kuna namna bingwa mtetezi anakwenda kuanza katika hatua ya preliminary round kutokana na points nyingi sana ambazo ameweza accumulate, sio kwa msimu huu tu, lakini pia misimu mingi ambayo Al Ahly amecheza akiwa na ubingwa mara 10 katika michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mwingine ni Zamalek, naye kutokea nchini Misri, naye kutokana na kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa ana points nyingi sana ambazo amezi accumulate, kwa hivyo hata kwenda kuanza katika hii raundi ya awali ligi ya mabingwa barani Afrika. Mwingineyo ni Esperance Sports de Tunis kutokea nchini Tunisia, sambamba na Etoile du Sahel na yenyewe kutokea nchini Tunisia. Mwinginewe ni Wydad Athletic Club na yenyewe hii ni kutokea nchini Morocco, lakini pia Raja Athletic Club Casablanca na yenyewe pia kutokea pale nchini Morocco, hawatakwenda kuanzia katika hatua hiyo ya preliminary. Lakini mwingineyo ni Tout Puissant Mazembe Englebert kutokea pale nchini Congo, ambaye na yeye mwenyewe tunaona amekuwa na consistency nzuri katika misimu iliyopita, japo msimu uliopita aliishia hatua ya makundi, lakini amekuwa angalau anafika hatua ya makundi kwa takriban misimu zaidi ya 7-8 iliyopita. Kwa hiyo naye ameaccumulate points nyingi sana katika msimamo wake wa zile points ambazo zinakusanywa kutokana na performance, na hivyo hatokwenda kuanza katika ile hatua ya preliminary. Mwingine Mamelodi Sundowns kutoka Afrika Kusini, Horoya Athletic Club, klabu ya zamani ya Heritier Makambo ambaye ametimkia Dar es Salaam Young Africans, na wenyewe kutokana na performance wise yao pia wanaweza kuingia katika ile raundi ya kwanza na kusubiria wale ambao watafuzu kutokea preliminary round. Lakini anaingia Simba Sports Club, naye ni kutokana na hivi karibuni kufanya vizuri, na pengine Simba anaingia akimwondoa AS Vita Club ambaye msimu uliopita AS Vita tuliona hakuanzia hatua ya preliminary bali alianzia raundi ya kwanza. Sasa msimu huu kutokana na matokeo pengine AS Vita alokuwa nayo kwenye hatua ya makundi yamempunguzia zile alama ambazo alikuwa nazo, lakini at the same time yamemuongezea Simba mpaka kufikia hatua ile ya robo finali. Lakini pia performance wise katika michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika, Simba imeonekana kuperform vizuri na kuaccumulate zile point, kwa sababu alifika hatua ya robo finali misimu miwili iliyopita, msimu uliofuata kufanya vizuri, lakini msimu huu unaoisha sasa hivi alifanya vizuri tena na akaweza kufika hatua ya robo finali. Kwa hiyo ameaccumulate points vizuri na kuwashusha AS Vita Na hatimaye Simba sasa anakwenda kusogea katika ile hatua ya kwanza ambapo ni mechi mbili tu, unajipanga kucheza mechi mbili, aina ya mechi kama ile ambayo walicheza na FC Platinum. Ukutani na timu rahisi, lakini pia unakutana na mechi ambayo ni moja. Kwa hiyo ukitengeneza strategy vizuri kwa wachezaji ambao wako kikosini, kuna uwezekano mkubwa wa kucheza na kuweza kupata matokeo katika mchezo huo. Kwa hiyo ni habari njema kwa klabu ya soka ya Simba, habari njema kwa benchi la ufundi, wachezaji, kwamba maandalizi ya msimu huu yatakuwa yameelekea kwenye ile hatua ya awali, hatua ya kwanza, sio hatua ya awali kama jinsi ambavyo mambo yalikuwa yameenda. Hiyo pia inatoa room kwa Simba kuendelea kujipanga, kwa sababu tunajua hatua ya awali ilitakiwa kuchezwa kuanzia Septemba 10, 11 na 12, afu ile ya marudiano inatakiwa kuchezwa kuanzia Septemba 19, 20 na 21. Kwa hiyo hapo katikati ina maana Simba ilitakiwa icheze mechi alafu ijiandae pia na mchezo wa Ngao ya Hisani ambao utachezwa Septemba ya 25. Kwa upande wa watani zao Dar es Salaam Young Africans ambao na wenyewe wanashiriki katika ligi ya mabingwa barani Afrika, watalazimika kuanza hii preliminary round. Watacheza mchezo wao wa kwanza Septemba 9, 10 au 11, alafu watacheza mchezo wa marudiano either Septemba 19, 20 au 21, kisha watatoka hapo kwenda kujiandaa na mchezo wa watani wa jadi ambao watakwenda kucheza kwa ajili ya kusaka ile ngao ya hisani na ikawa ni ishara ya ufunguzi wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo ina abil sura mbili hii swala kwamba Simba anapata mapumziko marefu kidogo na pengine atapata muda wa kuextend yale maandalizi na kambi yake huko nchini Morocco kwa ajili ya kuelekea msimu mpya, lakini pia Yanga wao itawapatia experience kwa ajili ya kucheza mechi. Watacheza mechi takriban mbili ambazo ni za ushindani kabla ya kwenda kukutana na mtani wake. Kwa hiyo anaweza akawa ametengeneza shape nzuri, wakati Simba wao watakuwa wamepumzika. Sasa kuna manufaa pia ya namna nyingine. Simba wao kupumzika inaweza ikawaletea faida zaidi, sababu wao wata relax, watapata muda wa kufanya mazoezi ya kimbinu zaidi, lakini pia watakuwa wamejikinga na injury, kwa sababu kucheza competitive matches tunajua kuna uwezekano wa wachezaji kupata injury. Kwa hiyo ni jinsi tu ambavyo kikosi wanapata muda na wa benchi lao la ufundi jinsi gani ambavyo wanakwenda kuangalia msimu huu unakwenda kuanzaje katika michuano hiyo ya ligi ya mabingwa barani Afrika. So far ndivyo updates hivyo zilivyo kutokea nchini Tanzania. Performance nzuri ya Simba msimu huu inawabeba na kuingia kwenye timu 10 ambazo zitaanzia ile raundi ya awali katika ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu. Tuangalie katika msimu huu Simba watafanya nini baada ya kupata advantage hii, lakini pia tuangalie timu nyingine kutokea nchini Tanzania, wao watafanya nini katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Nipe comment yako, dondosha comment, unazungumziaje Simba kuanzia raundi ya awali msimu huu?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie hivyo.
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.